Mbona bro rafiki yangu uko peke yako?
Umrekodi huyo.
Ah, mwanangu acha uroho rafiki yangu.
Karibuni basi tule.
Vipi lakini?
Fresh naona
Atakutukaribisha rafiki yangu utaki rafiki yangu.
Unaonaje mwanangu hapo?
uhakika mbona?
Hichi ndo cha mchana au cha usiku?
Eti mwanangu tunagusa hapa bado. Tunagusa gusa tu hapa.
Unagusagusa.
Ina maana hapa mwanangu bado hujala hapa.
Hapa bado sasa mwanangu. Yaani hapa amegusa tu hapa.
Sasa wewe huoni mdomo wake na kijiko hayafai sasa kula kijiko.
Shehe ndugu yangu hicho kijiko cha kazi gani bana?
Cha kazi gani mdomo huu?
Eti sio tuna enjoy wazungu kidogo unajua.
Unajiona, naona kama unajionea hapo rafiki yangu.
Wewe unajidhulumu lakini ndo tuko nje watu wanapita sisi tunawaona.
Unajidhulumu. Sasa mwanangu wewe kazi yako hasa nini rafiki yangu?
Mimi kazi yangu bosi wangu boda boda.
Boda boda. Jamaa huyu kazi yake boda boda huyu.
Oya boda boda kweli wewe?
Serious.
Nasikia boda boda huli mpaka ukaliwe nyuma.
Serious. Ndo kawaida yetu hiyo, tutafanya nini? Kukaa maskani kuiba tuwezi.
Mpaka sasa hivi ushabahatika mademu wangapi kwenye boda boda?
Mademu wangapi? Mademu wawili tu seven nao.
Mademu wawili.
Wanawake wawili ndugu yangu wewe unawapa nini wakati wewe msosi wenyewe ndo mtihani ndo wenyewe hapa tushibi rafiki.
Tushibi. Nawapa pesa.
Sasa unawapa kiasi gani kila mwanamke anataka kwa siku?
Inategemea mwenyewe.
Lakini mwanangu naingia hasara.
Kawaida tu sisi mambo yani kawaida tu kuingia hasara kwetu sisi wanaume.
Au vipi? Kwa hiyo mwanangu wala huwazo wala nini?
Sasa nitawazia kitu gani na warembo wamekuwa kwa ajili yetu sisi?
Au vipi? Lakini mwanangu panitufilisi.
Ndo kawaida hiyo bosi wangu na mboso ni hasara kutumia.
Sasa wanawake ambao unawapata ni wake za watu au wajane wari?
Vitoto vya 2000 hivyo.
Vinakuwa matata hivi.
Ogopi kesi?
Kesi ndo nini? Hatuogopi kesi sisi, kawaida yetu sisi.
Ndo wale chapa ilale uongo.
Ndo sisi hao.
Alafu mzee safari.
Shaba juu atajijua mwenyewe.
Sasa kwa mfano labda unafika siku labda pesa ya bosi hujaipata, alafu mafuta ndo mtihani, alafu ndo demu ankupigia simu anakuambia nipeleke safari yangu. Unafanyaje?
Hapo bosi yangu hapo nampiga msingi namba 5 tu hapo.
Hebu mdanganye ndo kashakwambia hapa.
Ni mdanganye.
Hebu mpe hiyo namba 5 hapo.
Au vipi? Mimi niko mbali sasa hivi, niko na abiria siwezi kuja hapo sasa hivi.
Anina.
Sasa hapo hapo akikwambia umtumie.
Ndio, lazima natulia tu. Sema
Basi mtumie.
Basi nitumie pesa basi nipate na
Ujanja gani unatumia mwingine?
Nimtumie hela.
Mtumie na hela basi nitafute bodaboda mwingine.
Mwingine.
Ndio namwambia niko mbali kwamba tampa kipengele ambacho ni ile siku kawaida karibu ya mazingira na watu.
Yani hawezi kuchomoa hicho yani.
Hata siku moja niko zangu shamba, niko zangu yani sasa hivi niko zangu shambani hapa. Kwenye minazi tunaangusha nazi kwa wakala mbali. Nafanya nini?
Unatisha baba.
Mademu wangapi ushakukula yani?
Hiyo siri yangu bosi yangu.
Mtuambie bana.
Siri yangu hiyo tena.
Inaonyesha unawakula hatari yani.
Wapi wadada? Kawaida tu.
Au vipi? Wangapi sasa?
Hiyo siri yangu nakwambia.
Kwani kuna demu gani alokusumbua sasa kumkula yani?
Wapo. Wapo mbona?
Wamekusumbua hatari, washakula vingi.
Sana. Wewe acha tu. Washatusumbua sana tu.
Uje kuingia geto labda demu akapanda shetani?
Sijawahi kukutana na visanga kama hivyo. Sijawahi.
Sasa vikikutokeza unafanyaje?
Namtolea.
Unampiga moshi.
Unafikiri anaruka mita 100.
Anakimbia shetani. Sasa ukishtukiza kwamba labda demu alikuwa anakudanganya kwamba shetani hana, alikuwa anataka achukue pesa yako alafu asepe.
Atakula mikono mingi tu ya uso. Atakula mafinga sana tu.
Wanawake wangapi ushawapiga sasa?
Nakwambia tena siri yangu.
Lakini yani si kuwapiga mambo yetu, yani kuwakula, yani kuwapiga vibao nini? Yani wewe ndio labda ni yule mwanamume ambaye mpigaji au vipi?
So mpigaji. Sometimes wanakuja anazingua sana. Yani unakuta hutaki hata kumpiga, lakini anakuchochea mpaka yani unampiga, anakutilisha hasira.
Ndio.
Wao wenyewe wanazingua muda mwingine. Lakini sasa tuna noma na mtu.
Kwa wewe uko rasta tu.
Mimi rasta mwenyewe anaelewa.
Asa rasta mbona kwa hali nyama? Sasa wewe mbona unakula nyama?
Kila mmoja na imani yake, unaambua rasta ni imani.
Kwa rasta imani tu. Lakini huna wire, huna grade wala nini?
Sina hata dread wala nini, na nyama nakula.
Wanaku rasta huyu. Wewe rasta mganga sasa.
Mganga huyo.
Watu kuelewa maana si rasta wewe unakaa mganga
Mganga huyo.
Kwa hiyo hivi sasa hivi una mademu ngapi?
Wawili tumekwambia.
Wawili. Lakini ndo anakuona demu wako sasa. Ndio ushasema kaona demu wawili inakuwaje sasa?
Ndio hivyo fresh atajijua mwenyewe kani kwa mmoja.
Au vipi?
Wako kama wote yani.
Kwa hiyo Kwa hiyo wanawake wangapi ambao tayari ushaishi nao katika mahusiano lakini hawajawahi kukupa tendo la ndoa?
Wala si wazi.
Wawili.
Wawili tu.
Unakumbuka mpaka leo?
Mpaka kesho.
Ilikuwaje mwanangu? Yaani siku ya mwanzo ndo kila demu yani unamuomba siku ya mwanzo ilikuwaje?
Inakuwa baadaye.
Ah, tuambie basi. Alitia sababu nyingi.
Basi bwana.
Au dhambi zinaa hiyo sitaki dhambi. Niambie basi.
Tupe kidogo.
Walifanya mashehe sana.
Mungu hapendi. Mama atanjua baba.
Ah, kumbe hawana session yoyote.
Utanivunjia utu wangu.
Mimi sikubali mpaka unioe. Kisha nioe, kisha ukishanika kwako ndo utafanya unavyojisikia wewe.
Sasa hivi utanivunjia na mke wangu.
Ndo kama hivyo yani. Wakuda ile wangu paparisha wangu zingua.
Una ushatoka pengine ushampakia mkongo umeasika.
Unatumia kweli ni?
Ah ah.
Vega.
Sio mambo yangu, sio mambo yangu hayo.
Sasa kuna mwanamke gani ambao labda alikuambia bana mimi mzima, lakini mwisho wa siku ukampata ukamkuta tayari watu washapita? Yuko demu huyo aliyekuambia bana mimi mzima bana, sikia kufanya kitu.
So yupo wapo. Wapo kama wote hao. Aha.
Lakini mzee ukienda mzee, wapi? Jamaa watu washapita.
Hamna kazi.
Nazama, lete boya.
Wanaambia nipe boya.
Hamna mantiki.
Sasa mtu kama huyo hapo wewe ulivyojua kitu kama hicho hapo alafu ulimuhisi vipi labda?
Ah, nimemuhisi vipi? Najua ni malaya, ndo atabakia kwa malaya.
Sasa hichi kitu utakiacha lini labda wewe?
Mimi hichi kitu mimi mpaka nikija kuoa, mpaka nikija nikioa, nikipata mwanamke wa kweli sasa nitamuoa ndo nitatulia.
Hem, niambie utaacha lini sasa? Lakini unajua kama Mungu hapendi zinaa.
Ndio hapendi zinaa, lakini nitafanya nini? Vishawishi mabilisi hayo.
Vishawishi. Sasa na umekubali kushawishika na bilisi sasa.
Ndo anakupanda tu unajisi.
Sasa kwa nini sasa usiwashushe sasa? Ukaachana nayo mambo labda ukatafuta mmoja wa ukweli alafu ukaoa.
Ndo mpaka upata ukweli.
Sasa utampata vipi kwa kweli?
Ndo tupo kwenye kutafuta.
Ina maana sasa kwa nini sasa usitafute tu hivi mpaka tunaanza kuwavua chupi nini? Sasa kwa nini usitafute tu hivi? Au haiwezekani?
Inawezekana.
Sasa mbona usifanye hivyo sasa? Sasa unadhani kwamba wewe kila siku sio utafanya zinaa mpaka lini? Angalau kuna siku kidogo angalau uache ile, alafu tena utafute mke wa ukweli, alafu unaoa mzee. Unaachana naye yale mambo. Kama yule mmoja atakuwa hakuridhishi, unatafuta mwingine wa pili, unaongeza watatu hivyo hivyo mpaka mwisho ndo. Sasa hem niambie utaacha lini tabia? Tuambie basi utaacha lini?
Nitaacha.
Lini? Hem tuambie mwenyewe utaacha lini?
Lini?
Tuambie, oya huyu jamaa anataka kuacha zinaa. Tuambie unataka kuacha lini sasa?
Rasmi leo.
Rasmi leo anaacha rasmi leo zinaa.
Naacha rasmi leo.
Tuambie unaacha lini zinaa?
Kuanzia leo.
Kwanza leo.
Nakuahidi.
Ukizini Ugande? Tuambie ukizini Ugande?
Okay, sawa, nigande.
Ugande vipi sasa?
Hivyo hivyo.
Au vipi?
Ehe, kama jambo la siri lifichuke. Ehe.
Kwa usipotee au vipi? Uje kumpata mwanamke bibi yake mganga, babu yake mganga, alafu zisipotezwe hizo. Achana nayo bana, mambo yafai au vipi?
Poa bosi wangu fresh kwa hiyo.
Mwanangu, fresh.
Haya, poa mwanangu.
Mwanangu, hayo mambo hayafai.
Poa poa, tumeonana.
Oya mwanangu, vipi mwanangu? Fresh mwanangu. Ili kwanza nipige story na huyu jamaa hapa. Like wewe si boda boda lakini.
Ah, si boda boda.
Wewe nani sasa?
Mimi kama unavyoniona hapa.
Kaa kwa kule basi chango, kaa kwa kule chango, kaa kwa kule chango, tumwangalie huyu jamaa hapa.
Unajishughulisha na nini?
Jamaa sharobaro sana alafu katulia, alafu ndo anachati na demu hapa sasa.
Jamaa sharobaro unajishughulisha na nini?
Ah, mimi sio sharobaro la si chati na shemeji hapa.
Shemegi huyo. Hapo ulikuwa unacheza ni game.
Mimi nilikuwa naangalia video tu hapa. Basi.
Hii video tu mwanangu.
Basi.
Hii mtudanganya.
Ah, kweli sisi hapa kaka.
Hebu yuko hapo video. Hii. Oh, video.
Sisi hapa.
Msabaha.
Aje anaangalia video hapa.
Naambia Msabaha ndo mtu mrefu duniani.
Unaona?
Unaona kiwango ngapi wewe?
Sina.
Ya katorembea huyo.
Ah, kweli.
Hutaki mambo mengi yani.
Ah, kweli kaka, mtu anasema ukweli wake, unaambiwa kwenye dini mtu anasema ukweli mpenzi wa Allah.
Hata mmoja.
Lakini hata mmoja mzee.
Kweli kaka. Kweli.
Au umeachana naye hivi karibuni?
Inafika stage kwamba mambo mengine na nakuwa hana maana muda mwingine.
Hayana maana. Zinaa nini haina maana. Mwisho wa siku unazini, mwisho wa siku unakuchezea moto wa bure.
Ushaambiwa mambo kama hayana maana.
Shabani hii umejiandaa kitu gani mzee?
Shabani hii
Ramadhani kesho kutwa.
nimejiandaa kwa mambo matatu au mawili tukijaliwa.
La kwanza.
Nimejiandaa kwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani inshallah tukijaliwa. Na Na vile vile na harusi ya mdogo wangu Roho kiwepo tukijaliwa mpaka saizi ya mambo yao ndo jiwekea.
Ndio.
Ndio hivyo.
Kuna harusi kesho kutwa sio? Sasa mbona tualike?
Ngoja nialika mimi rafiki yako mkubwa wewe uchoyo huo.
Tualike basi.
So cha bosi wangu.
Kiongozi wako.
Anajua lakini
Kiongozi wako alafu rafiki yako kipenzi.
Haya,
mimi binadamu nasahau muda mwingine.
tualike basi harusi.
Tualike basi.
Basi inshallah wanaalika harusi ya mdogo wangu inshallah. Ambao utafanyika kwa Harara hapo.
Ndio. Hiyo wamepeleka mbali mpaka mpunga tu si ule.
Mbali bwana mpaka
Mpunga upo.
upo mpunga.
Mpunga upo.
Mpunga upo.
Haya.
Pigwe kunda Msimbazi.
Sasa ina maana ndugu yako anaoa lakini bado kuoa.
Simba anamuona. Huyu Simba
Au ushaoa?
Anaolewa.
Wewe ushaoa bwana?
Mimi bado.
Bado. Sasa unasubiri kitu gani sasa?
Mambo ya ndoa hilo si jambo la kurubu. La sio hilo ni jambo la kujipanga hilo.
Basi kama unajipanga basi ndio hivyo basi na lakini ndio umesema ndio demu una.
Demu sitaki demu saizi.
Au vipi?
Siwataki saizi.
Basi.
yule Simba yule.
Waniacha huyo Simba huyo.
Pita huku basi.
Mtani huyo.
Mambo vipi?
Huyu Simba.
Mwanangu wewe umefungwa juzi lakini.
Nani sie? Tushazoea sasa, mbona tumia?
Ina maana mshazoea kufungwa sio?
Sasa hivi tushazoea kwa sababu ni kipindi cha mpito, muulize yeye mtani yule.
Yule pale Yanga yeye.
Yule Yanga wale kafungwa juzi hakula. Lakini sie tunacheka na tabasamu.
Lakini wewe umepigwa moja tu.
Sasa mwenye timu nzuri mbona kabwa mbele? Mimi mwenye timu mbovu.
Kukutana na kali pengine mkutana na mbovu.
Mimi kutana na mbovu.
Kwa hiyo
Mimi shida timu yangu mbovu.
ina maana Waarabu naogopa kwa kweli.
Nani mimi? Mimi siogopi, wanaogopa wao.
Kwa nini sasa kuogopa?
Mimi na timu yangu mbovu ungekutana nao nafikiri angekuja vile yule.
Maana mimi nina ndevu hapa, sijakuwa naniogopa Mwarabu.
Nani? Sasa tuogope Waarabu, sasa tunajulikana long time bwana.
Ndio kasema Mwarabu. Hao vipi?
Sasa ndo faza mpenja mwenyewe ngamba vipi? Huyu ni nani? Huyu ni Simba Braza. Sio kumkata tamaa, unakumbuka mechi hiyo?
Kwa hiyo Simba
Basi. Sasa pointi 9 kwa Mungu tunazo.
Mnazo.
lakini nasikia mpaka sasa hamna pointi hata moja.
Na pointi 9 hamuingii yani.
Hatuna 9 tunaingia.
Hamuingii.
Mwenye anaongoza kuna pointi ngapi? 5 sasa. Hasa yeye akipigwa kule
Wa pili ana ngapi?
4.
Sasa nyewe mna pointi ngapi?
Si hatuna.
Wawili na pointi 4.
Sasa mambo vipi? Yeye hata pointi moja mbona hana hata moja?
Ina.
Haingii kwa sababu wenzake wawili.
Muulize wewe una pointi ngapi?
4.
Wa kwanza,
Wa pili mie.
wewe wa pili. Hao wa nyuma yako pointi ngapi? Si 2.
Ana moja, ana mbili mbili.
Ana mbili. Hasa akishinda atakuwa na ngapi?
Nani na mengi shinda, na mengi shinda.
Wewe ukifungwa, wewe una hakika na wewe unafunga.
Namfunga yule mie.
Thubutu. Tuache.
Bana Simba huna pointi hata moja alafu unajitapa kwamba utashinda rafiki yangu.
Alafu jitaka.
Sisi sio utambaje tunajua vipi? Mpenja mwenyewe anakuambia hii ni Simba Braza. Sio kuikata tamaa.
Haitabiriki. Lakini Simba imefungwa.
Nakwenda wapi Adili? Namalizia wapi?
Na kusikiliza tunaenda wapi?